Majina naitwa Ile Ile Mavere, ni mfanyabiashara mkubwa sana Kariakoo, pia ni mwanakamati ya wafanyabiashara, pia nahusika kwa jambo ambalo limetokea jana la kudondoka gorofa. Ni jambo ambalo la kusikitisha sana na pia ni jambo la kiufundi sio mzuri. Injinia alichokifanya sio kitu kizuri, kwa sababu ile nyumba toka imejengwa nina miaka zaidi ya 15 au 20 kwa uzoefu wangu ambao nipo Kariakoo zaidi ya miaka 20. Ina miaka zaidi ya 15, alafu pia ilikuwa haina underground. Kwa hiyo engineer alichofanya ni kuforce na kuleta haya majanga mpaka watu wamelaliwa na gorofa, wengine ina lillahi wa inna ilaihi rajiuni, wengine ndio wapo mahospitalini wanapambana ambao ni marafiki zetu, na pia wengine ni wafanyabiashara wenzetu, wengine ni ndugu zetu. Kwa hiyo tumeguswa vikubwa sana, huu msiba ni mkubwa sana wa kitaifa na ndani ya Kariakoo. Kikubwa tunachoomba Mwenyezi Mungu atusaidie na ndugu zetu ape nguvu ambao kwa hospitalini na wengine pia utupe tukawazike. Hatuna jambo lingine zaidi ya hilo, sisi wafanyabiashara wa Kariakoo.
Labda wakati tukio la kuporomoka kwa ghorofa linatokea, ulikuwa ulishakuwa tayari umefika hapa Kariakoo ama ulikuwa bado uko maeneo ya nyumbani?
Mimi gorofa linadondoka, nilikuwa nipo nyumbani, ila Toshikago akanijulisha, akaniambia hebu nenda kaangalia pale kuna gorofa limedondoka. Si ndio watu kwanza tumekuja kutoa hizi hapa. Tukaja tukagawa kwa viongozi wakavaa. Kwa hiyo kikubwa nilivyokuja kufika wa kwanza nikaona kuna kijana mmoja anaitwa Jose ndo wa kwanza kutoka. Alafu akafuatia kuna dogo mmoja naye wa kwanza wa pili kutoka. Kwa hiyo hivyo kwa limedondoka wale ambao kwa wanatoka kwa nimeshuhudia, na wengine pia tukawa tunatotoa mpaka asubuhi, wengine marafiki zangu, wengine wamepelekwa Amana, wengine Muhimbili. Kusema kweli nimeshuhudia vitu vingi sana na siwezi kuviongea vyote, ila nashukuru pia kwa serikali kutusaidia, kutupa company, na kuna vijana pia wengine walijitolea, watu wametolewa na watu mali zao hawajaibiwa. Tunashukuru pia ulinzi, tunashukuru pia nani mkuu wa mkoa Chalamila, mapema tu alishaonya vijana wake akamwambia nendeni mkapambane pale Kariakoo pasitokee majanga mengine zaidi ya huyu kuangukiwa na gorofa na waliodondokewa pia waishwe hospitalini na ambao nani kama hivyo waishwe montwari. Kweli kusema kweli tunashukuru.
Miongoni mwa wafanyabiashara ambao walikuwa mle ndani ya ghorofa, labda kulikuwa kuna ndugu jamaa na marafiki ambao ulikuwa na ushikaji nao?
Yeah. Haya kabisa, wengi sana. Nikihesabu hata watu zaidi ya 10. Kuna dada yangu pia wanamuita Zuchu, jina maarufu sana, anaitwa Zuchu. Kuna P. Diddy, kuna Monica, wapo wengi, akina Moka. Moka ndo sijamuona mpaka sasa hivi, sijui bado yuko ndani, hatujajua. Nimeuliza mpaka watu wake wa karibu wameniambia hawana taarifa yoyote na yeye. Unaweza ukashangaa bado mpaka sasa hivi yuko ndani humo. Kwa hiyo tuna wasiwasi mkubwa sana bro.
Mawasiliano ulikuwa nayo?
Mawasiliano yapo na mpaka sasa hivi haipatikani simu. Na taarifa ambazo zilikuwepo toka jana walikuwa wanapiga piga simu, ilivyofika mida ya saa 8 saa 9 ikawa imekata kabisa. Kwa hiyo hatuna mawasiliano naye yoyote yale. Kijana yetu Moka ni kijana mdogo sana.
Labda tunapozungumza mpaka sasa hivi kuna taarifa kwamba labda miongoni mwa marafiki zako mmoja wapo ameshatoka?
Yeah. Waliotoka ni wachache. Hamisi ametoka na Show Didi yuko Amana, tumeambiwa yuko vizuri na saa 10 nitaenda kumwangalia. Ndio nitapata taarifa nzuri zaidi. Na dada yake JB pia hao ndo ambao na taarifa nao wametoka huko Amana. Saa 10 Mungu akisaidia naweza nikaenda kuangalia. Yeah.
Sasa hivi tunapozungumza ni mchana huu. Kitu gani ambacho kimetokea kule mpaka muda huu?
Yeah. Muda huu wametoka maiti, watu wawili wametoka, kuna maiti na mtu ambaye kidogo ana afya yake imezorota lakini anaendelea vizuri, wamemuingiza kwenye nani pale mambo ya kidaktari zaidi na hisi atakaa sawa. Yuko vizuri. Ila na kuna mwingine ambaye alikuwa ameninginia mkono, walikuwa wanamtoa pale, yule alining'inia toka jana, ikabidi wakamwekea matofali chini ili aweze kusurvive. Lakini nashukuru wamepambana, wamekuja kumtoa, wamemfunga mkono, wamempeleka Amana. Tunashukuru pia madaktari wetu wamepambana na watu wanaendelea vizuri na hisi. Ya, hatujapata taarifa nyingine yoyote ya watu ambao wameumia.